Beba beba.
Ladies and gentlemen, boys and girls, men and women, welcome to
The Beringa Podcast.
Wewe Ko Best.
Kofiti? Ah, mazee.
Siku mingi, man.
Hiyo man, tumefika sasa. Yeah, this is my boy MJ Kiki.
In the building, killing it.
Yeah man. Rapper top at the top.
Juu ya Beringa.
Cream de la cream.
Hawajui.
Hawajui.
Most bearded men in the city.
Manze, With two of the most bearded men in Nairobi.
Yours truly, man.
Manze,
Kwa hapa manzee, karibuni sana.
Karibuni mazee kwenye podcast.
Podcast ya nguvu kabisa.
Yes. Cha tupige wora.
So, a lot of dust, lot of dust.
Eh, mazee kumekauka, inaitwa Januari.
When was the last time you saw dust?
Yeah, saa hii tu.
Kama dust ni constant. Dust ni constant.
Kuonyesha dust ni constant, my friend. Wewe.
Hata kunyeshe El Nino.
Cheze. Vitu mbili ni constant, K na dust.
K na dust. Ni lazima.
K, if you know, you know, man. If you know, you know.
Utajua, uta Google.
Manze. So manze ndo tufike hapa man. It was all a dream, man. It was once an idea.
It's been a journey.
We've been coming along, eh?
It was a dream actually.
Yes.
Ikakuwa come up to an idea, shared, divided and
Yes. Manze. A lot of planning hapa pale nini nini.
tumeiwakia, man.
So finally it has come to light, as you can see. Kuna lights, camera, action.
It has not been a 2 weeks journey.
Yeah man. Hiyo ndio kitu moja wasee wanafaa wajue.
Ilianza kitambo, ijaanza jana.
Manze.
Ilianza kitambo, over a year ago.
Yes. Man.
And here we are, full of content prepared.
Here we are. Yeah. Kabisa, ni kuenda kuenda. So jamaa wangu hapa MJ, tulipatana na yeye cause personally I do production stories, music videos at the time. Sahi manze, no offense but wasanii bana kutoboka saa ingine Johnny Blanda.
Kutoboka in terms of
Wasanii hata kulipa kazi.
una
Nalipa producer, analipa vixen. Sasa ikifika ni mtu wa video anakuambia bro, nimebaki na hii na 10 bana.
sasa umeamua unitoe rangi mbele yao. Lakini mi ulipa, mi ulipa, mi ulipa, mi ulipa.
Nasema "Ah, huyu ako sawa. Ukiona tumefika hapa, biashara went well. Biashara ilienda sawa. So tulimit na yeye via mutual friend. Kaniambia kuna beshte yangu ni msanii, anapiga mziki rap and say why not? Kaenda kapiga music video fulani crazy, nitaweka link yake hapo chini ya description. Inaitwa Piano na Kagita.
Piano na Kagita, ngoma mbaya.
Ngoma mbaya. Manze hiyo siku bana.
Shughuli, shughuli. A day to remember.
Maybe we should share with them what happened that day.
Tulinyimwa hadi nini? Ilikuwa location.
Location.
Tunaenda location, tushaambiwa nyinyi kama, alafu tunaambiwa buda, get out of here, man.
Manze tuliambiwa, tulifika kwa gate na equipment na wasee wetu madansa, tulikuwa tumesha piga nini shughuli na madansa, wametrain wako sawa.
Na mbogi.
Plan B was crazy.
Ambiwa ishieni. But it was sio church inakuwaga Magoe ama?
Tulienda, yeah, something. Ni church fulani majamaa, no offense.
Like, ni vizuri hata tukuenda huko. Ni church fulani iko hapa Mirema.
Hiyo church nasikia, we had no idea that it was not a normal church.
It's a satanic place.
They had a very nice basketball court, tukaona hii ni location fiti. But mpaka Wochi anasema hata mkinibuyia lunch ya 5,000 mazee staki. Hapa hamwezi ingia.
Na
The guy who they call the father, I don't know, was very rude on the phone cause tulimpigia, unakumbuka?
walikuwa nadhani
Tulimcall ikakuwa nimwambia hapo hamwezi shoot. Niko like mzee.
ni kama alikuwa anaogopa tuta expose mashaitula zao.
Most probably.
That's your business, man. That's your business.
Most probably, most probably.
Hata nizione mimi siwezi jifanya nimeziona.
Manze ni crazy.
Ninaweza kuvisit, man.
Sa nini wewe unaona nini inge happen kaa tungeamua kusonga na hiyo story? Angetu allow, yes. What would have happened?
Si labda sahii tungekuwa tunaandamwa na mashaitula.
Ama tungekuwa tumeomoka. Tungekuwa
Mashaitula zikuomosha, kwani wewe ndo unaziona?
Hizo ndio nasikia wasanii huku hivi nje wanagonga ma sacrificial lambs.
Sasa si hiyo ni labda kama pastor amekwambia hivi ndo venye kunaenda. But sasa ukienda huko blank, Bro, ndo utakuwa sacrifice.
Manze. Wewe ndio sacrificial lamb.
You are the goat.
You are the goat.
You are the goat.
Noma.
Na ni hivyo umeishia.
So tukaenda tukapiga, plan B was crazy. Manze tulishoot hiyo ngoma ndani ya JKUAT.
Ah, ndani ya JKUAT.
Ilikuwa ndani ya JKUAT.
It was nice.
So if you know you know, ukiona utajua ni wapi. And actually tungepata ile location ya kwanza, the whole shoot would have been boring.
True.
'Cause adventure ile ilikuwa huko ndani ya JKUAT. Manze, big up man.
The place is big.
JKUAT hiyo shule ni msitu.
Place is big, man.
Hey, unaweza nasikia kama umetembea across two counties ndio ufike huko nyuma.
Place is big and I love it, man. Eh, manze. Unazunguka shule hadi unafika pahali hakuna jua, lakini si ati kuna roof.
Manze, kuna place dead end, zile ma industry fulani huko, sijui nasikia hii ni kulikuwa kunaitwa agriculture or something.
Man, kuna kaa fiti sana.
Nasikia ati hapa vitu zilikuwa zina happening, hakuna kuna ule boys fulani alikuwa huko ndani alikuwa anatuelezea.
Sikumbuki vizuri. Anaitwa Ezra.
Manze. Ezra. Wewe, by the way msee ako fiti.
That my guy. Yuko.
Amgote sana manze, mgote sana.
Anaitwa Ezra, boys wangu mbaya.
Ilikuwa crazy man, but the adventure was nice.
I love JKUAT. Unajua kuna day nimeingia USIU. Nikagundua manze, they're totally two different. I'm not comparing them, but
Nini iko nini? Kama ni mbaya ni mbaya.
Buda nakwambia tumeingia, najua nimezoea kwanza JKUAT tunaingia. Unaweza ingia chuo bila shit yoyote. Unakaa mtu unaingia kwa gate kama raia.
Si vile kwani tuliingiaje bro?
Kuna mtu anakuuliza.
Na tumebeba equipment.
Then inaenda USIU wa kwanza tulikuwa tunaenda how do we call it? Tunaita si interview, tunaitaje?
Ni kama talent search ama kitu kama hiyo.
Kitu kaa hiyo, kitu kaa hiyo. So nimefika kwa gate. Mawochi ni blacks. Everyone else ni mzungu, sawa?
Buda, you want to be racist?
I know, I'm not being racist.
No, ama the racial part is very necessary to this story.
It's very necessary.
Okay.
Ikabidi kwanza nimerudi nyuma, ni confirm kama is the same place you're supposed to be getting. Juu ni wazungu walikuwa kwa gate. I think walikuwa wameshukishwa na hiyo basi ya chuo, sijui walikuwa wametolewa, I don't know where.
Yo, bro.
So nimeingia chuo, man.
Oh, zile basi zao fulani, eh?
So unajua nimeingianisha na wazungu.
Yo, hold up, hold up.
Kuna venye Warumi wanaita.
Chop rice, chop rice.
Wazungu parking inakaa parliament number one. Unlike my place in Juja. Parking ya USIU ni bro.
Jamaica.
Alafu unadhani ati ni wazae wako na hizo magari. Time nimemalizana na shughuli yangu, si nikaamua kupiga malap na huko hivyo ndani, tulikuwa na boys wangu Brain Drain. Tumeingia huko, tumeenda canteen.
Yes.
Tumefika, sijui is it canteen or cafeteria?
Cafeteria, bro.
Kwa si canteen, canteen ya
Canteen is for peasants.
mwananchi wa kawaida.
Exactly.
Nafika huko, inaitwaje, Minute Maid. Hii tumezoea mtaani tunabuy 70.
Yo.
Niliambiwa ni so 3.
Yo.
Nikashika simu, juu ndo nilikuwa nayo. Sana piga hesabu ya. Nikunywe Minute Maid nitembea hadi mtaa. Haiwezi. Si nikashika simu. Halo. Ati sikusikia kuna network hapa.
Ukiendanga. Wow.
It was a totally different place. And I manze, you should work hard. You should work hard.
That's all you can say.
Hey, man, work hard watoto wenyu wasiende places zingine wa feel venye nilifeel.
Ni kubaya hiyo design. Eh?
Hey, it was bad. It was bad, but it was an exposure. It was a day to remember.
But whatever you had gone to do there, did it bear fruits later?
Ili bear fruits actually.
Like ilikuwa apart from the culture shock.
Actually, tulikuwa huko wasanii wengi sana. Tulifika huko people wasanii almost so tano, 500 to 1000.
Wacha. Kwani
Ilikuwa ni shughuli ya koke. Okay.
oh, okay.
So kufika huko wase wakaingiaingia, mi niliregister late, so I was among us wase. Actually I was the second last person to tunahitaji to showcase what I had.
Yeah, yes.
And apparently of all the people who were there, ni watu wawili waliklapiwa. And I also have that clip, nikiklapiwa na the jury. I was like, damn man, you people don't know me.
Manze, big up, big up.
Hey man, wawili waraka hizo.
Hawajui.
Hawajui.
Wawili waraka is a banger bro.
Ai, ai, ai.
Si nilikwambia?
Those people are like, bro, hiyo ngoma ni kali. Unaitwa nani?
Jekiki. Ah, nice, nice, nice. Kuna ngoma zingine, sawa. Amongst 500 people, mimi ndo niliulizwa hivyo.
Manze, unapenyaje man?
Man, nilifeel like damn. Hii inge happen kama, lakini nilipata kawa wase washa left left.
Manze, naitwanga stars zikialign, stars zikialign buda. Kusema timing ya Mungu maze. Utapata ulikuwa umeambia hiyo shughuli kitambo, maybe ukapuuza, maybe ukanini, but the moment ulisema wacha niingie nisikie, that's when unapata kanapenya. Unaona? That's when you meet people. You meet, hata ukienda huko it's the appropriate time yako kukua hapo.
People, watu mko nao na intention same.
Unaona? Cause mi husema hata nikichelewa, mi husema uko na policy moja by the way, mje, acha nikwambie. Unaweza amka mapema, you do everything right. You're supposed to be at the office by let's say saa 3 na ukachelewa kwa jamu. Maybe ile road ulikuwa unaenda kulikuwa na shughuli fulani inaendelea yenye unajua there's power in delay sometimes.
You're not supposed to be at a certain point.
Unaona? Utaamka mapema, you'll reach on time, yes. But when something weird happens and kuna kuwa na delay, there's always something. Kuna delay yenye wewe umejidelaysha. Unaelewa? Wewe unajua obviously hapa nitachelewa.
Na kuna delay yenye inaokaa.
Unaona? I overslept, nitachelewa. But kuna delay ile umepanga kila kitu yako venye nafaa kusonga, but unapata some kitu tu crisis inatokea hapo katikati, you don't know ni nini inaendelea as such.
Venye nafaa kusonga smooth.
Then baadaye ukikaa ukireminisce unaona, manze, if I got here earlier labda kungekuwa na blunder fulani.
Ile delay ilikuwa na purpose fulani, yeah.
I'm sure imeshai kufanyikia.
Imehappen. Mi hata nikwambie kuna there's a relative of mine very close. Nimesema cross that, cross that.
Iko sawa, iko sawa.
Very close. A very close relative of mine.
Yes.
Unaona ile time kulikuwa na hizi ma terrorist attack. So relative wangu amewacha food. Alikuwa anachemsha food kwa ilikuwa enzi ya stove, man. Watu toka mbali.
Tunaelewa, tumepitia.
And I believe there are still people who are there.
True.
Si mbaya kutumia stove.
Si mbaya, iko sawa, iko sawa.
So alikuwa anachemsha food, akasahau na food kwa stove, akiishia shughuli zake.
Wow.
So akiwa kwa gari, gari ishaanza kuenda, amepanda gari, ndo anakumbuka, ai,
Wacha alipanda gari. Buda, sio sufuria ilikuwa red.
sikuchomoa food kwa nini? Kwa stove, zi ameshuka, amerudi, akazima stove, akapanga mambo yake, akarudi tena.
Ilikuwa imeleta zogo.
Ilikuwa imeanza kuungua kidogo kidogo. Kwa environment yenye hata inguaje lazima tuokoe zingine, hatuwezi tupa zote.
Okay, eh?
So akachelewa and akaingia gari ya pili.
Yes.
So imeenda ile gari ya kwanza aliingia, ikifika saa 11 tunaona breaking news.
Yo.
Si breaking news, zinaitwaje hizi news zinakamingi before actual news, headlines.
Yes. Headlines. Yes.
Gari aliingia lilipuliwa na terrorists.
What? Oh.
So kind of ile delay ili happen
Manze, stove ni mzuri.
ilikuwa
Stove ni mzuri.
tuachana na gas.
Achana gas. Stove iko sawa.
Si stove, ni food. Food ya stove ingewaka, ingekuwa ameacha stove ikiwa on, angeishia tu aseme ah, haina kitu.
Angeishia tu.
But ni food, food ni mzuri.
Manze.
Food is important.
Wow. Imagine what are the odds, Buddha? What are the odds?
Saa zingine timing.
Timing ya Mungu manze. Timing ya Mungu ni crazy.
And
Unajua mkurugenzi vile usema timing ya God iko sawa.
fiti.
Ya shetani ndio maridadi.
Lazima utii.
Lazima utii. Shetani anakuwa takingile masaa unaona not now man, not now man. But anyway,
Ndo naingilia kati.
yes, tunashukuru Mungu for, unajua Mungu anatuokoleanga kwa vitu zingine zenye we don't know how. So moving on, wacha tuende kwa what like unajua uko kwa music. Okay, mi ninaweza sema niko kwa music industry somehow, but sahii for quite some time nimekuwa sijawork na wasanii na nini na nini, but wewe unaweza nipatia perspective of how the music world iko as in general na hii industry yetu ya Kenya unaionaje? Cause najua umekuwa kwa game for how long sahi?
Si mwaka ya sita.
Mwaka ya 6. Na unaona bado haijapata ile ya 7.
Mwaka ya sita. Ah, hii ni ya saba.
Manze weka ni upcoming hapo mtaani manze, hold on to that.
Ni ya saba.
Jamaa wangu hapa ananiambianga I give up every day but I must show up every day at the same time.
Shikilia, man. Every day.
Unaona?
Una give up jioni, asubuhi go back, man.
Asubuhi una ai ni give up na ni give up nifanye nini man?
It can't, it can't. Alafu hiyo ku give up pia inakam na, unajua wengine wetu tunafanya the music thing or whichever thing we are doing juu ya peer pressure.
Yes.
Yeah. Wengine wetu kama mimi, si kujichocha, lakini mi feel yangu ni calling, man. Yangu ni inbuilt.
Zi, unajua hakuna cha kujichocha hapa bro.
Well, watu ni tofauti, najitetea before ifike kwa wase, man.
Unaelewa? Comment section wakunyoroshe.
Ati jamaa si kiburi, mi yangu ni calling, man. Mi quit on a daily basis.
I can attest to that, ni kweli.
Naamka asubuhi na nasema let me do this, you don't have content, yeah, the music wise, but unajiambia I'm back to it. Acha ndaingia studio nifanye.
Manze.
Ikifika masaa 6, saa 7 umequit.
Ni kweli.
Can't do this.
Kweli kabisa.
Na
Hata hii craft yetu ya production
umechungulia nini? Umechungulia YouTube studio, unaona there's nothing happening there, unasema ah, kuna haja ya kufanya hivi.
there's nothing. Hata hii story yetu ya production, post production, manze unafanya kitu, unafanya kitu, unafanya kitu but haupati ile, unaelewa? Upati ile ucrack hapo bado, but sasa unapata aside from wewe kuingia mainstream, ama mimi kama msee anafanya production kupiga shughuli na wasanii wa big ati as such, bado kuna mahali craft yako inakupeleka once umekaa hapo, unaelewa?
Una bigi.
Mi I'll tell you a story. Hata kuna boys wangu fulani anaitwa Bob, atakam kwa pod. Kuna time nilikuwa nimemwambia, tulikuwa tumetravel, tulikuwa tumeenda job fulani. So wakati tulikuwa hapo nikamwambia manze, time nilikuwa naanza, kuna anti yangu fulani aliniambia tafuta kazi, hii kazi yako ya picha na video haikupeleki mahali manze.
Sana sana hiyo. Ni kazi gani unafanya? What are these?
Akaniambia hey, juni kuna time alinicall akaniambia hey, nakutafuta sikupati, uko wapi? Nikamwambia mimi niko job. Unaona, job gani hiyo yako ya mapicha picha? Tafuta Akaniambia tafuta kazi.
Yaani kuna venye amei.
Ai, okay, siku take personal juu najua ni ule anti wa kuchachishia watu, unajua tu there's that one auntie kwa familia.
Yeah, there's always that one auntie. Yeah.
So niko like, ai, yeah, you'll watch me. Unaona, hii ndio craft yangu.
Ndio kitu wewe unataka.
Ananitusi na mtoi wake amefanya journalism na amekalia dimanga, mi naunda unga. Amekalia mawe, mi naunda unga.
Ngoja sasa, si labda anaona ni kama juu ule ako kwa mawe pia wewe hiyo.
Najua ameishield chini ya journalism, so is a profession, she can always get hired. Unaelewa? Mi ni freelancer. It's out of pure grit and passion that nimeamua kufuata.
Oh, si ati mzazi alikuweka fanya hii.
Unaelewa? Si mzazi alikuweka, unaelewa?
Ah, ah, ni wewe unataka, inatoka deep deep down.
So I think kitu tena ilikuwa inamsumbua ni that mi nimelipa fees but bado mtu yeye haundi unga na hii nini bana.
Na ule hajalipiwa hajafanya.
Huyu jamaa hajalipiwa, aliambia mbuyu, unajua saa ni sister ya mbuyu. Obviously wanaongea hizo story, mtoto wako nini nini, akisema sister ya nani, bro yangu kijana wake alimwambia hiyo do afadhali unipatie ninunue equipment. Kijana akapata stepping stone.
Badala ya kwenda kukaa.
Nikamwambia unaona hii kamera, niliambia mbuyu, unaona hii kamera itanipeleka kila mahali na dai, and it is doing that.
And it is taking you places.
Sasa tuko hapa.
Speaking of that, mimi the few years I've been doing my craft
We buda, miaka 7 sifi, wacha mchezo.
ni few, man, ukicompare na Khaligraph. Khaligraph alifanya mziki miaka ngapi ndio afike pale amefika?
OG is OG man, lakini so yeah, hiyo ndio perspective yangu side ya mziki.
Scar amefanya.
I don't know nini unaweza share na mimi upande yako, like ukiwa huko ndani sasa, cause hata ukienda interviews, the way you're being treated kwa waiting area, ama kama msanii mkubwa anapatiwa priority kukuliko, vitu kama hizo.
Unajua venye unakuwa treated anywhere you go ina depending na wewe venye wewe umeamua unataka kuwa treated. Kama si kina nani SI unit, si waliniambia walienda KBC wakaanza kuperembwa ati wameiba kamera.
Ai, mbona sikusikia hiyo story?
Atakwambia waliperembwa, wewe unashangaa hadi kanika kamera inaweza toshea kwa mfuko, naambiwa simama ti.
Zi. Acha.
Perembwa au sanaa anafaa kuchapia.
Ndo maana KBC ni KBC tu buda.
Walienda huko wakaperembwa, man, and
Okay, no offense, but KBC bro.
they feel they
If you ask me, Hata I don't think wako na kwa YouTube vile, like let's say Royal Media Services wako na.
Na usiongelee KBC vibaya. Na sasa wanatushikilia wanatushikilia.
Hapana. Wanatushikilia, yes.
Ni sawa, hata tusemee
Juu internship, most internship ukitoka story na journalism, either ende KTN ama KBC.
ama KBC.
Na sasa siku hizi ndo wameanza kubreak hiyo nini design, unapatiwa internship ama unapatiwa katacho place ingine yenye si KBC ama KTN, cause kuna chuo fulani ilikuwa inaitwa Decapture Media Institute. Decapture Media, hiyo time nikifanya hiyo course fulani, ulikuwa ukimaliza course ka TV and film production wanakurusha KTN, huko ndo unaenda kufanya atacho.
Naenda job.
So unaona watu kama kina Abel Mutua nini, hao walitoka hivi Kenya Mass wakapata attachment Citizen. Unaona huko ndo saa walikuwa wanaenda kufanya. Unaona after Citizen tu hivi,
Ngoja, Abel Mutua si nadhani alikuwa na act. I mean, he had an upper hand.
si ndio hiyo sasa alikuwa anafanya stories za production, si media house sasa ni Royal Media Service, ni Citizen basically.
He had an upper hand regardless of.
So hapo wakaenda akapata show Tahidi High. So alikuwa the man behind the screen, yeye ni screenwriter. So alikuwa anachora script ya Tahidi. So at the same time akaingizwa because character pia ilikuwa imekubali, akakuwa casted ndani, unaona.
Akakuwa na act, akakuwa cast.
So from hapo directly wakaenda kufanya Real Househelps of Kawangware, KTN. Unapata hiyo logic? Because the only people at the time wenye pia walikuwa wana accommodate wase wengi apart from KBC ni KTN, like young talent.
Yeah, akiwa the pro.
Unaona?
Yeah, sasa alikuwa producer wa House Helps of Kawangware.
Alikuwa saa producer yeye na Philip Karanja, Philo.
I know him, I know him. Shamundia gari hapa.
Philo, wacha.
Ah, shaona gari yake, sikumbuki, la alikuwa gari kadogo. Hizi magari za mademu, gari kadogo.
Oh.
But he's a good man.
Hey.
He pays well.
Yeah.
Si wale maclients wa pana pana.
Philo ni
Yaani ni mse ukimwambia, "Buda, gari yako iko na shida fulani," weka.
anachangamka nayo.
Eh, man, na amsumbuani ati yo ilikuja ikiwa sawa tena na zi.
Very nice. Hapana, hapana. As in according to hata stories za Abel Mutua, the interactions wamekuwa nazo na Philo, utakam kuget Philo ni msem easy.
Na nadhani
Hata ako na YouTube channel.
Tumekuwa naye hadi Ramogi. Kuna time nikienda Ramogi 2023 tulikuwa na yeye hapo. Yeah, he's a very humble guy.
Ako na nini? Ako na YouTube channel yake, story na kufunza watu, inaitwa How to Become a CEO something. Ni deadly, nimeona ma episodes kadhaa ameleta wase kata story ya jamaa wetu Makoha. Unajua Makoha? Ai, Makoha ako na story ingine deadly. Sitaki hata kukupatia spoiler, enda uone.
Ngori ngori. Niende nijitafutie mwenyewe.
Ni jamaa wa mtaa mbaya.
Na mlimtoka simu.
Unaona hapo akibonga manze.
Hamna huruma.
Walimtoka simu, walimtoka simu.
Alitoka simu kwa funeral ya Njambi Koikai ama?
Ilikuwa wife yake. Achana Njambi Koikai. I think ni Njambi Koikai, yes.
Eh, kwa huko.
Na pia kwa funeral ya wife yake alipoteza wife, if I'm not wrong. Alipoteza wife yake bado akamhanda.
Ni last year.
Imagine. Walimhanda.
Ngoja, kumhanda ama kumtoka?
According to hiyo, according si ndio hiyo yani saa like wase wengi alikuwa anasema wase wengi walikuwa wana, but huyu jamaa, he has a story and a half.
Unajua kuna kuhandwa na kutokwa. Ni vitu mbili tofauti.
Buda. I think you should look for time. Kaa tu chini, wekelea mguu juu, jinice.
Well, he's acting in a way. He's acting in a way. Kama umesema story ni interesting, I'll go and listen to his stories. But he's acting. Siko you're a great man, but hey man, dogo, I'm not your fan when it comes to that.
Kubambi. I'm easy. Craft is craft.
Yes, na agree. Well, siko ubaya, siko ubaya. Yeah, he's great. People around me like him.
But you should when you okay, I understand the perspective from your side, but enda uone hiyo story yake, you'll get to know that guy better.
Eh?
He's a crazy, acha nisikupatie spoiler, buda, enda ucheki.
No?
So sasa nataka to touch kidogo on politics, but saa unajua we don't want, manze hii podcast hataki controversy, man.
Ama kuchungulia.
Controversy mingi, you know, controversy, okay, any publicity is good publicity. Kuwe mbaya, kuwe mzuri, your name is out there. Unaona?
But sasa hivi leo watu wanaweka kwa double cabin, buda.
Mtusamehe, mtusamehe.
Tusamehe for now. Ground ni moto, ni kumoto mazee. Wacha ku cool down. Tunaweza anza kupiga hizo critics. Si ati si ni waoga, but mazee, utakuona the two of the most bearded men in Nairobi no more.
Mwanza kutafuta mwili muipate.
Free MJ.
Mi manze, mi nikipotea msinitafute. Mi nimechoka man, mtafute tu kwa jamaa mshamtoa. Mi nikilo msijisumbue bana.
Tuseme it is what it is.
Must go kwanza, must go aende kwanza. Sijataja jina msasa.
Ah, yeah, we ni must go anajulikana.
Must go, must go tu kwanza. Must go ni wengi, hadi MCA wa mtaa wangu manze.
Must go aende.
Must go ni wengi.
So leo, speaking of hapo must go, speaking of wasee waende, ukiekwa in a political position, let's say for instance, waambiwe in the weirdest dream ever, in your wildest dream, unasimama Orezo Kenya. What are the changes za kwanza na hii cabinet iko saa hii?
Niambiwe ni ngoja. Ngoja, niambiwe ni like I vie ama niambiwe mimi ni preso.
Saa wewe uambie we ni Orezo, like hii, hypothetically speaking.
The people have chosen you. The people have chosen you.
Yes, but you have this cabinet na hawa watu wote, ma MCA, ma MP, ma governor wenye wako hapa saa hii. Ni nani yenye unaweza sema I'll point out huyu anafanya job, huyu anafanya job, ama wote ni mtaa?
Enda home. Nani enda home? Si nikishaingia pale kwanza, elimination tunaifanya polepole. Kwanza naingia nakaa. Ukishaingia una accept.
Kule kwanza. Unajikubali.
Ni mimi man.
Ni wewe man.
Unakubali man, ni mimi preso, then najipea time juu people deserve chances. So labda some people are bad because the mtu anawalead ni mbaya, mtu ana take advantage like
Oh yeah. Oh, anajificha chini ya hiyo shield ya.
no, ajifichi, anakuwa mbaya juu nani, like mi ni mbaya juu budangu ni mbaya, unaget
Si ndo nakwambia anajificha chini ya hiyo shield ya like inakuwa ni kaa trend.
kitu kaa hiyo. Yeah, sasa hilo ubaya inatoka juu ikiflow, so nawapea time nikijiambia because labda mi ni mbaya in a different way, because unajua hawezi power.
Unanipata?
One thing about power ni if you have power you can't be all good, and if you are all good you can't be all powerful.
True. All powerful.
So hivyo ndo kuko. So na stay pale, wale wenye naona wenyewe watu wanawalilia sana. Mi kwanza mi nikashika power nakuwa kama nani huyu mwenye Mero iliangusha alikuwa anaitwa nani? Gaddafi. Mi nakuwa kaa Gaddafi man.
Gaddafi. Omar.
That person was a good man if you look at his history well.
Yes. Alikuwa mse lively juu I think nasikianga sijui kama ni, I'm not sure kama ni it's a, tunaitanga aje?
Aliangushwa bure. He was a
It's a myth. No, not a myth. Sijui kama ni conspiracy theory that huyu jamaa alikuwa anataka kuunite Africa.
Unite Africa. That was his plan.
Unaona? Unaona vile USA, like unaona USA kaa Kenya hivi, the whole of Kenya is one state.
Ni so one state.
Unaona?
That is a half a continent.
Yes, exactly.
Half a continent is one state.
Exactly my point. Unaona? So I think waliona juu unajua Africa is rich.
Africa is rich.
It's the cradle of mankind. Unaona? So waliona hiyo ni threat mazee, juu hatuwezi tolerate. Ishia.
So that's the first thing I do in the second week of power. First week ni kuweka watu wangu wote tu. You see, I mean, hiyo ni kitu kila mtu atadu. Like the people in my innermost circle and the second circle. Ya wewe bana, relax, kaeni hapo kwanza buffet. Ni mimi niko hapa. Ukiulizwa sema ni MJ amekuambia.
MJ ndo amesema. It's on MJ guys.
No, ukiulizwa wewe ni point.
Mheshimiwa amesema bana.
Mheshimiwa amesema. Then the second month nakuwa kama Gaddafi. I take water to those people. Na unajua gava iko na ability ya kupeleka maji kwa hizo places wase wanalilianga maji. Na wataki juu ni business ya msee kukosa maji huko.
Eh, vizuri sana. Ni business ya msee one, two, when mi onanga hivi they want a problem that is recurrent. Unaona kama hiyo place hiyo nakwambia tulikuwa tumesafiri na jamaa wangu anaitwa Bob, tunapiga job na yeye. Eh, msee. Manze unaona vizuri kabisa unajua sasa barabara ya ku access hiyo area it's impassable. Unaelewa? Na kuna wase do inatoka, do inatoka, kazi ifanywi. So ni kaa cash cow.
Ni njia ya msee kupata do.
Unanipata? So when they actually make this place to be Ikuwe develop na isonge, ile funds inakatwa.
Ile do Haitakuwa inafika.
That was my
Ni hivyo ina happen, ni biz. Ni biz.
So wase wako busy, maze. Unaona? Tenda moja inaweza peanwa hata wasee kaa wawili, watatu, mara tatu different.
Kuna hii pipeline ya inakuwaga ni oil. Sijui ina running sijui from North Kenya to I don't know where. Kisumu and I don't know inafika hadi Nairobi.
Sijui hiyo.
Kama if they are able to convey oil hizo kilomita zote, then wanaweza toa maji Kisumu wapeleke maji place kama tuseme Wajir or even Turkana, wasee wanaliaga ni kitu possible, gava inaweza, but they don't want to do it.
Pipeline, by the Kitu possible.
Unaona? So that is one thing I can look at my second month of power, man. Like, watu wapewe maji kwanza.
Seme kwani iko nini?
Kwani iko nini? If Gaddafi did it, Gaddafi unajua bedhe alisupply maji almost Libya mzima.
Mpaka kulikuwa na surplus food, buda.
Na after amededi ndio hizo nini zika collapse. All those facilities aliweka za kusupply maji zote zili collapse, maji zikaburst.
Facilities zenye alikuwa ameweka in place, yes.
Sahii watu wanalia, hata wanatamani angekuwa.
Manze kulikuwa na surplus food kwa sababu irrigation was possible.
Ilikuwa ina happen, si it was possible, ni kitu ilikuwa ina happen.
Unaona? Yes, like it was happening.
That person, kitu watu wanaona wanafanya inakaa ni kama he was a bad man, ni we ni scientist, umesoma, gava imekusponsor, imekupeleka majuu, umesoma medicine and all that, umekam, unajua venye formula ya kutengeneza dawa ya malaria, si tumekufunza, kaa hapa tutengenezee dawa ya malaria. Ukishindwa, alikuwa he used to kidnap people. Well, personally it's a good, si kukidnap ya must go, ni kukidnap ya this is your mother, if you don't make us that nini by next week.
Oh, yeah.
So ana put force, anaku pressure design.
Anakupressure to be productive, Wacha kulalalala kwa job.
You can do this. Hatuwezi kuwa tunanunua tunawapea oil ndo tupe dawa malaria. Ni kitu unaweza fanya, bro. Ni ufanye ama mother aende, unapasa kufanya mother na anachukua.
Na mother alikuwa anaenda buda.
Gaddafi hakuwa na, well, me personally I love him. He was a good man. He was a good man in a bad way.
Okay.
Unaona? And mimi naweza kuwa me I love the dictatorship of that guy.
Sawa. Acha nikubali.
Unaona?
It's constructive dictatorship.
Why si to lose watu 100 for the better of the 2 million wenye wamebaki? Kuna shida gani? That is what that man used to do, and that is what I can do in my second third month of power. Naweza fanya nini? Naweza enda Mombasa kwanza ni swim
Ubarizi. By the way, huko kuna State House ya Coast.
na mabodyguard azi, naenda tu kwa beach na
Siko sini beach, iko tu hapo.
iko tu hapo. Sasa sinaenda huko kwanza hiyo month with my family, tunatulia, tunakubali it has come, man, it has come, you must live the life.
Manze, manze. Mi sijui, mi manze, cause mi think niko na vitu mingi naweza do.
Kugrab shamba, unaweza kugrab shamba.
Ah, si kugrab shamba manze. Mi husema aje?
I mean, hiyo imekuwa kwa nini ya kwa line ya maprezo wa Kenya.
No, mi husema sasa sikia, unaweza grab shamba, si ndio? But mi husema at the end of the day naweza grab shamba niseme nataka kufanya kitu na hii base, like sitaki kuwe mimi individual, nanipata? If I grab shamba, afadhali niweke mavijana huku wafanye kazi, unaelewa?
So una grab design ya Moi, unaweka, there is this institution ya Moi nasikia inakuwa inaanzia ECD to university, inaitwa Moi Kapsabet ama niyo, nasikia ni shamba karibu kasa mzima, kishamba bro.
Like my friend, I think siko sure.
Sasa kitu kaa hiyo ndo una nini ama
Kitu kaa hiyo, hata nikisema nichukue large tracts of land. Unajua Jomo Kenyatta alikuwa anaingia kwa gari anadoza, anasema mahali nitamkia hapo ndo shamba yangu imeisha kutoka hapa,
ndo shamba yangu imeishia. Sinasikia Taita Taveta ni ya mwenyewe akisema kila msee ahame.
unaona? But sasa unaona hata hiyo design alifanya, like it doesn't have to be out there ati hii shake ni yangu, unaelewa? Nikijua nikiachia individuals wengine hawatafanya kazi vile inafaa, afadhali hii yote iko irrigation scheme ama ni dunge greenhouse.
Uda hawezi irrigate a whole county.
Hawezi, but kuna some pieces of land, some parts unaweza fanya kukuwe na production hata kama ni ya food. Tulikuwa tumeenda juzi place fulani inakaa dryish, wasee tu walikuwa wanapanda mahindi na maragwe, but saizi wasee wanapanda mpaka wanapanda over Wanapanda malenge, wanapanda mapera. All this they had no idea.
So zinaweza
But sasa wewe ukikuwa kama Orezo pale, hii shamba nimegrab, lakini eventually nitaachia wananchi. Kwani nahitaji shamba aje, bro? Mi nahitaji futi 6, buda. Hiyo ndo kitu at the end of the day, hiyo ndo nahitaji.
Bro, mi nahitaji eka 10. Tusidanganyane.
Mi nahitaji futi 6 deep.
Eka 10 na
Hiyo ndio ultimate nini yangu.
mi nataka eka 10 na 400 million. Kwa sawa bro. Sitaki mingi.
Kijana na nani Escobar?
I don't want much.
Ni Escobar eh. Pablo Escobar.
400 million and 10 acres of land fenced.
Mbona 400 million? Is there a specific detail about that figure?
Fenced and lazima tu ikuwe 400. Sitaki mingi. Sitaki kuwe mingi. Sasa nikisema 450 sounds like niko na tamaa mingi. Unajua ushaenda kununua kitu pahali msee akakwambia ni 550. Unaona ni 550 anakunyang'anya. Sasa sitaki hiyo 450. Nataka tu 400 M only. Anyone out there mwenye unajua pale tunaweza pata hii do.
Your math is mathing. Teach me your ways, master.
Reach me out man. Weka tu hapo kwa comment section tuambie pesa itapatikana hapa.
Mara hiyo hiyo.
I'll be in, I'll come.
So for me, hiyo ni one cause personally I don't think I need so much land. Well, kama ni development asaidia wananchi and stuff, cause at the end of the day musema si ni passerbys. All this greed and nini
Taacha hapa hapa kila kitu utakuwa.
itabaki hapa, unaona. But wacha legacy yenye wasee watakuwa kikaa chini. Haya, umesema tumetoka kuongelea story ya road. Our former president, kudos to that guy maze. Hata kama kuna time tulikuwa tunafinyika, but that guy really worked hard.
Mi at personal level mi si huyo prezo, mi sioni pali naweza mlilia. Well, kila mtu ako na perspective yake. Mi sioni pali naweza mlilia juu in his reign is where naweza sema the light at the end of the tunnel was brighter than it is. Sa hiyo light imesonga mbali bro.
Buda ilizimwa buda.
Tunnel ni refu hadi ni kama imepiga kona.
Tunnel ni refu bana. Maze. Cause unaona ka hiyo road kutoka the whole of Laikipia County kuenda mpaka uingie Samburu County, upasue mpaka ufike Maralal Town, hiyo yote ni road. Kumaanisha it is very very possible for roads to be built.
Hiyo ni msee mmoja aliunda in his reign.
Huyo ni msee mmoja aliunda in his reign.
Saa hii nasikia wanatenga alafu wana edit kwa nini Photoshop hapo mnapakiwa rangi alafu ndio hii iliisha.
My friend, my friend. Kwani unadhani kwa hiyo barabara tukienda tuliona ghost project aina gani wewe buda?
Kienda huko
Maze mpaka iling'olewa man. Juu sasa it makes sense. Ulilaunch kitu hakuna.
Hadi wakasema wameekelea hadi wameandika hapa launched by so and so HE G and hizo zingine zinakuwaga sijui man.
Ni kama mimi nikuje hapa niweke kitu. Unaona? Exactly my point. His Excellency sijui nini nini, Doctor fulani fulani, bull ish.
Huyo
Alafu the next
anaitwa US Puppet.
thing naweza taka kudu ni kuangalia, unajua cause Salasya. Salasya amefanya job sana place yake.
Salasi huyu Mluya huyu.
Jamaa amepiga job.
Ukiongelelea Selasi, na mimi nadhani unaongelea Rasta man.
Asi Haile Selassie. Ni Salasya, si Selassie.
Selasi ule wa acha kunishika alafu huyo moja.
Kibare moja au jamaa amefanya job. Amefanya job. Amepiga job. Sawa tu kama ndo mimi na retain. Mtu kaa Babu Owino.
So sema Dimples, the only problem I have with him is mtu wangu anakuwaga amemdedi. Hiyo tu ndio inaweza fanya.
Sasa unaona hiyo ni shida ingine tena buda.
Hiyo tu ndio shida, lakini sasa unajua sasa si unajua hiyo sasa si vita yangu kupigana. Unajua mtu wako akinidedi, makosa si yako. Ama mtu wangu akikudedi, makosa si yako, makosa ni ya mtu wangu. So Msoma Dimples, we lazima iwork, piga shughuli yako, lakini
Manze Nairobi haiwaki. Well, juu mi ni msee nakuanga CBD, utanipata tu CBD niko mashughuli tu zangu, but honestly speaking, okay, wacha nisimjudge saa hii.
ako kwa list yako, mi hayuko kwa list yangu.
Ako kwa list yangu. Pa now, as we speak now, ako kwa list yangu vibaya sana. Kwanza yeye ndio top. Wacha hata na must go. Wacha na must go.
Yendo top, yendo top kwa list yako.
Yeye ndio top, yeye ndio top. Kwa sababu we had so much to expect from him.
Expectations zako zinaku
Expectations zilikuwa top. Unaona? Cause siwezi sema ni mzee ni young, anafaa kuwa anaelewa. Unaona?
mtaa venye kunaenda.
Alafu vako ya kulia mazee juu ati unajua as a leader alilia bana.
Alilia. Nini ilifanyika ndani?
We unajua Sakaja amegrow Kanairo. Si ndio?
So alikuwa anasema ameanza hii nini yake fulani ya kulisha watoi. So unaona kuna tusaa fulani watoi wamepewa, watoi wa public schools. I'm not sure ziko ngapi ama ni chuo ngapi wamepata hiyo access, but kuna tu wristwatch fulani twa yellow. Unaona?
Tumepeanwa kwa watu hii.
So unapiga hiyo tag, unapatiwa lunch na it's on the government. Ama if not, kama si pesa yote iko kwa gava yenye wana cater for, I think unalipa a very affordable fee, unaona, ya kuweza kupata lunch. So akikuwa na launch hiyo story, akaanza kulia, man. Kijana dimples tena ulie, my.
Analia. Sasa si labda aliona watu hii wana, unajua there's this journalist.
Yes, but you know one rule of being a leader,
Usilie mbele ya watu.
hata unajua kuna jamaa fulani wa US, I'm not sure who he is, but that guy never showed emotion.
Usi break down mbele ya watu.
Alikam press conference yake late, akasema, "Sorry for being late, my wife just passed away, let's proceed," na akaendelea na speech yake.
Na akaendelea na shughuli yake.
Kwani huyu jamaa hajaumia? Ameumia kiasi gani?
Sina depend pia na relationship yake na ina depend na relationship yake na bibi, bro.
Sasa wewe niambie, huyu jamaa ako na gangster points ngapi kwa meza?
Kama bibi alikuwa anampiga na amededi, si anakuja tu aseme,
Hapana, hapana, hapana. Angekuwa anampiga huko ni Mayolo.
bibi amededi. Si labda kwani Mayolo watu wapigwi?
Mayolo, unaacha bibi akianza kukupiga unatembeza.
Au unaogopa mta split mali, so unatulia tu unapigwa.
Mali ikwangi shida.
Mali ni shida, bro, mali ni shida.
Mali si shida. Huku kwetu ndo tunaitananga.
Huku kwetu watu bibi akienda anaenda, haendi na mali.
Wewe unajua story ya Rapture wewe, mpaka kijiko ilikuwa inakatanishwa katikati juu ni 50-50.
Kama kila kitu ni choni choni.
Kila kitu ni chwani chwani. Na ni chief anaamua huku hivi.
But si sahi nini, sahi constitution inasema unakuja unaenda venye ulikam. Kama ulikam na leso,
Saa unajua kwa sababu kama ulileta vitu, like let's say tulikuwa tunajenga, let's say, keja pamoja na nini na nini, you have a right kama mwanamke, unaona, kaa dem unaweza, it's not that unfair, but ile umekam mzae ndo amekuwa kigrind all through, it's not
You have a right. Ulibuy bed, enda na bed. Amebuy range alafu ati ai man, hapo ndo unanionanga kwa poli ya stima tu.
Hey, jameni, range ba
Daktari kwa salama. Nimeona umeandika hapa unatibu mapenzi.
Love potion, mpenzi aliyepotea, mambo ya boma, my G.
Unaweza nisaidia? Manze. But sai constitution ina allow you come as you go. Kama ulikam na leso and you feel like it's done for you, hiyo leso kama iliraruka hivyo hivyo ndo unaenda nayo.
Yeah, unarudi na cause majuu apparently kuna podcast fulani, I'm not sure of the name, but madem ni kama it's a project nowadays huko majuu. You get married to a rich guy, unakaa na yeye a minimum of 3 to 4 years, ukisplit wewe umeomoka.
To a rich person you split, momoka,
Unaenda kufungua cloth line yako huko, sijui Chanel Thrift, na uko fiti mwanaume, my G, roho safi.
uko fiti, umesha split your 1 billion, bro. Lakini majuu anaishiaje? Ati unakosana na mtu alafu kwa nyumba yako wewe ndo unafukuzwa.
Tunakuanga hivyo, ni crazy.
Hadi hapa Kenya na happen hivyo.
Sasa utapata Kenya hiyo buda.
Na ati ye mimi ni kuoe alafu
I wanna live and die in Africa.
nikuoe alafu so sorry, nioe siwezi kuoa. Nioe alafu nikishaoa time shit ina go south, wife ananitupia vitu nje. Ngoja, mimi ndo nilikutoa kwenyu nikakuleta hapa.
Sasa acha nikwambie nini, lawyer huko wanaangalianga watoi wako safe.
Sasa kama kuna watu ni wewe unaishi,
Saa kama wewe utaishia kwa sababu watoi wana need shelter, wana need clothing na mostly wana need mama.
wataenda wapi?
Hata mimi on my side mtoi ana need mama yake, unaona, to some certain age mbuyu comes in wakati anataka utoughen up, ukuwe daughter ukuwe son, unaelewa?
So ni
Madhe atalea msichana wake vizuri, but mtoto wa kiume father figure anaingianga baadaye, mzae wake anamuonesha, cause hapa akiwa mtoi there's not much you can do as a father, unaelewa?
Hakuna venye hata nini.
Like akianza kutembea, akianza kushika rada, now you can teach him one two three things, unaelewa?
Unamwonyesha venye streets, survival in the streets.
Unamuonesha vile streets zina, exactly my point, unaona? So I think vitu nyingi nyingi inaweza change sana kwa hiyo structure yangu, but I have to first filter, because naye siwezi fukuza kila mtu, unaelewa? Kuna watu honestly wanachapa job, unaona, but kuna wale mamediocre Watu wanasema tunajiabduct, buda, for God's sake. How can you abduct yourself?
Go home.
Na CCTV, si mtu ana record, CCTV footage iko, bro.
Go home.
Unaona? But anyway, let me rest my case hapo kwa politics.
Mapema. Lakini unajua tena kidogo at times tuna blame hao majamaa na si makosa yao, ni makosa yetu. Makosa yetu. Tulipewa do tukakula na tukaona yeye jo ametupea do, he is the best candidate for such and such a post.
But sasa unajua majuu inakuanga opposite. People pay the no, not actually pay. People fund the politician to do campaigns for merchandise, makofia, matisho.
The campaigns. Oh, ni uone nani ako capable for this, so hata nimpige nimpush pale.
Yes, natoa do yangu. Sio kama huku, huku ni the opposite.
Ni the opposite.
Unaelewa?
So huku wana buy hiyo seat, so ukisha buy seat you're like, "I bought it."
Majuu Exactly. Huku na unaona?
Ishi venye umekuwa ukiishi.
So yako na every, naacha nikwambie, the politician is like blood money, buda. Hiyo do wallahi bila utampigia kura, hautakuwa na amani na hujui kwa nini una amani. Kweli ama uongo, MJ? Mi sijai kula do ya politician.
Wenye nimekula do yao niliwapigia kura, siko ubaya.
Exactly my point.
But
Na hii nilisikia msee akisema.
apparently mtu mmoja ndo nimeona at least anani represent venye na feel nafaa kuwa represented, unaona? And that is our senator. I mean, kila mtu anajua hawa watu hutoa do, so msinibebe, si kwa ubaya.
Senator huyu wetu wa Nairobi.
Haumjui?
Namjua, jina yake ndio inanipotea.
Kama ni Morio, eh.
Ni Morio kabisa.
Huyo jamaa ndo nimeona anani represent and is
Anaitwa nani? Ngoja. Mbona akili yangu ina bafa? Na ni mtu najua vizuri.
anaitwa Sifuna.
Sifuna, Edwin Sifuna.
Then there is this other person pia sitawataja, but the only person mimi nilipea kura naona akifanya kazi yake ni Sifuna, and manze, big up wherever you are.
Same true sana. Edwin Sifuna. Sifuna big up, hata ametokea ma podcast za Mayangi, ako sawa.
Big up. The
Na yako ya na anaekanga mambo vulai. Black and white.
rest ni must go. Black and white, man, me I love it.
Must go.
Unajua kuna hii election ya majuu ili happen ya nani ya not Biden. The current president wa majuu.
Biden, Joe Biden. Joe bado Trump hajaapishwa.
Trump sasa hajaapishwa lakini ni anakaa.
Si anaapishwa ni January ama? I think, yeah.
Ni 25th month.
I think.
I love that person. Why? Kwa jamaa is that unasikianga mse amevaa ngozi ya kondoo, like a fox in a sheep skin. That person is a fox.
Na anaiweka wazi.
Na havai skin. Mimi ni fox man, nikiingia pale
Nikiingia
immigrants watarudi kwao. Unaambiwa tu live man, unajua wenyewe mimi nakupigia kura lakini narudi Kenya.
na hiyo kuta ilishanga by the hiyo kuta ya Mexico na US ilishanga.
Kuta iko. Iko.
My G.
Sasa that person mimi napenda hivyo black and white. Ingia pale ukituambia manze hii barabara ni ya MP, mimi navaa ya MCA. Msinipe pressure. Nitaingia pale na hii barabara Mr. Guza Junior MP, lakini nitamwambia big up.
Big up Sifuna.
Big up. The rest home. Man.
So sijui kama ni msee wa sports.
Inalingana sports gani, rugby, football.
Football. Ai buda, sports ni gani? Sports ni moja.
Ina depend na wajua wanaume kamili wana support na they go for rugby
Football. Oh, ai wewe acha bana.
and basketball.
Watu wa rugby wako na, acha nisiongee mingi.
Football siku hizi iko na watoto mingi, Wahindi wananunua games, mnaenda kuwatch game, mnajua vizuri Man U inaenda kushinda, Muhindi ananunua.
Oh, wase wa betting. Wahindi wa betting.
Pia si magame match fixing ziko.
Oh, si ndo nasema wase, yani in line of betting vitu kaa hizo.
Imeharibu game, imeharibu football. So yeah. Well, but I'm still a fan. Mi ni fan wa
Najua mimi ni fan wa Man U. Today is date 5.
timu kubwa, man. Timu kubwa.
Pia ni wa Man U.
Timu ni kubwa. Kwani usikizi mziki yangu, man? Kiki ni fan wa Man. Wake kunyeshe.
Halo.
Bro.
Sasa leo ni date 5 tunacheza na Liverpool Football Club.
Liverpool inaenda kushinda.
Ah, sasa utasema tu hivyo, bro.
Kwani wewe umeanza kusupport mpira lini? Si kwa ubaya, mimi ni fan wa Man U lakini Liverpool inaenda kushinda.
Ever since. Yeah,
Kama wewe ni mtu wa kuwekelea,
currently Amorim is still fixing things.
kama wewe ni mtu wa kuwekelea, Enda uwekelee Liverpool. That is how it is.
Ah, kama unawakuwekelea, by the hata mi ni fan wa Man U, but honestly speaking, leo naona tukinyoroshwa.
That is how it has been. Wekelea Liverpool.
Leo ni tarehe 5. Basically, I think episode ita air after game, so tutakuwa tumejua vile mbivu na mbichi.
Kwa venye, man.
Mbivu na mbichi.
But mi nishawambia hata iki after game Liverpool inaenda kushinda hiyo game.
Ni kubaya. Cha tutajua.
Because that is how it is. It has always been.
Tutajua.
That is how it has always been.
Ah, tuliwatoa FA last season, so at least hatujakaa sana bila kuwatandika.
Nataka
When Man United win, the win is ni tamu.
sikatai. Nataka uende uangalie previous games za Man U na Liverpool. Uniambie out of 5 games Man U imeshinda ngapi? Sawa.
Sawa.
Bas. There's how things run. There's how things. Mimi nilisoma, mimi nilikuwa na support. Unajua Chicharito? Ah, wewe ni fan wa kitambo.
Xavi Hernandez. Xavi Hernandez.
Anaitwa nani huyu alitoka Arsenal akakuja Man U? Bure.
Robin van Persie.
No, ni Van Persie.
Nani alikam kutoka Arsenal?
Si Van Persie.
Van Persie alikam kutoka Arsenal.
Na the first game sasa hiyo ndio enzi mimi nilikuwa na support mpira. Mimi ndo yani hiyo ndio enzi nilikuwa fan.
Kudoko far.
I get. Siku hizi nilizeeka.
But hiyo era was the golden era, so it's valid. Sahi hata bro, it's just chest pains, ni ukunywe mara moja, ukunywe dawa ya pressure buda, like unaenda kupimwa vitu zenye hata huna juu ya game.
Manu inaenda kugame. Manu inaenda kugame unabuy madawa za kunini baridi za kushukisha joto kwa mwili.
Ah, manze, ah. Game kabla ianze watu wamekaza, wengine huko kona ni maombi.
Sasa manze ile enzi game ilikuwa game, man.
Unaomba kwa baa buda. Ah, manze, it was the golden era, man.
I used to enjoy watching.
I don't know if we'll ever, I think tutakuwa tu a decent team, but ku live up to that glory ya Alex Ferguson, I think itakuwa mtihani.
Hiyo hatufiki. Si hata story na we are not even just speaking about Man U as a, tunaongelea tu the game back then, man.
Sahi kama sahi tuko 14. The game as a whole, yeah, true.
That time, manze, football was football.
Sahi game imechange, sahi kuna match fixing, VAR imekuwa introduced, somehow you might feel in a favor watu wengine.
Ah, mnacheza ni kaa nyinyi marobots, man. Ah, ile enzi game ilikuwa game.
Manze, crazy. Crazy, man.
Yenye mkiona MacD picha na ref game ya Man U mnaekelea tu Man U, man. Like Man U, this a win for us.
Manze, kichwa kichwa.
Kichwa. It's a win for us, man.
Yeah, man. Good times, good times. So MJ, I think utashare na mafans wetu vitu zine zitakuwa zinakam kwa pod maybe, because yeah, I think we need to share with you guys so that you know what to expect, vitu kama hizo.
Vitu tutakuwa na kama ni big things, man.
Yeah, for sure, for sure.
Big things. We'll be having guests, my guests were deadly, were deadly.
Yeah. Wa deadly, wa deadly musicians, watu wa sports hapa na pale.
Some you know, some you know, some you don't.
Yes.
And we'll be having very great topics. You're free to comment hapo chini on what you feel should or should not.
True. Because tunaunda a community that pia unajua hii kitu you don't go blindly, man. Unaona? You need na tunawasikiza pia, tunawasikiza.
Tunawasikiza, tunawasikiza.
If anyone that you know this is a good platform, ni upcoming artist ni nani, just holla.
Wawili waraka, wawili waraka, wawili waraka, wawili.
Beba. Beba, beba.